Kwanza kabisa nijitambulishe, nadhani wengi wananijua kama naitwa Akil The Brain, mtu wa Bongo Bangra, style yangu ya Bongo Bangra ambayo ilizoeleka, watu wananiona katika style za Bongo Bangra. Cha pili, nikukaribisheni nyinyi waandishi habari wote. Kwanza asanteni kwa kufika hapa. Yaani lazima tushirikiane kwenye kazi hizi, bila nyinyi sisi pia yani tunategemeana katika hizi kazi. Nadhani mnaelewa nyinyi wote. Naona kama nyinyi hampo na sisi hatupo, na sisi hatupo na nyinyi hampo, vitu kama hivyo. Lakini nashukuru kwa ujio wenu hapa. Kikubwa leo tungependelea kuongelea kuhusu show yetu ambayo tulioandaa tarehe 24 ya Christmas Eve ya Disemba ya mwaka 2024 ambayo itafanyika hapa Kana Kazana Oyster Bay. Dhumuni la kufanya hili jambo ni kwamba tunaweka vitu viwili tofauti. Nadhani nyinyi mnafahamu wengi wao, mnajua mimi naimba style zangu za style za Bangra, naimba style za Kihindi Kihindi hivi. Lakini this time kuna kitu tofauti ambao tunataka kuleta katika industry ya tuseme ya tasnia ya muziki, industry tuseme yote kwa ujumla. Tuna kitu kinaitwa, nadhani hapa kuna sister hapa anaitwa Dada Sabah, na wote mnamfahamu, na mimi Akil The Brain, kuna jambo ambalo tunataka kulifanya kwa pamoja ambayo kutakuwa na flavor tofauti, ndio maana tukaita Onjesha Experience. Experience ambayo hamjawahi kuisikia. Itakuwa kitu kama mnajua kama tarab. Nadhani hapa sister anaimba tarab sana, na mimi naimba style za Bongo Flava na hizi bangra zangu, so kuna combination fulani tumefanya ambazo zitapatikana siku hiyo ya tarehe 24. Kuna nyimbo ambazo atazoimba yeye mwenyewe kama yeye Sabah, na mimi kama mimi Akil The Brain nitakuwa naimba nyimbo zangu. Like kuna baadhi ya nyimbo mbili vile tutaimba pamoja kuonyesha utofauti. Unaona, utaona sio tarab si tarab, bangra si bangra, yani kuna combination fulani, utamu fulani ambao tunataka kuleta kwa jamii wapate kufaidika. Na kitu kingine cha pili, tutakuwa tunatambulisha wimbo wetu mmoja siku hiyo tarehe 24 ambayo tulifanya na Sabah hapa. Utakuwa ndo kama tunaonjesha, ndio maana tumeandika Onjesha Experience. Tunaonjesha huo wimbo ambao huo wimbo utakuwa katika EP yetu ambayo Mwenyezi Mungu akitupendelea labda mwakani inshallah tutairelease rasmi, tutailaunch rasmi. Lakini katika show hii ambayo ya tarehe 24 tutaonyesha nyimbo moja. Zaidi na zaidi, hamna la ziada zaidi kuambia tu watu waje kwa wengi, watu wajumuike, watu waje hapa Kana Kazana wapate kupata flavor hii tofauti ambayo tulioandaa mimi na Sabah, ambayo itapatikana tarehe 24 ya Disemba hii, Christmas Eve. Yes.
Awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu kwa rehema zake kwa kuniwezesha kufika hapa leo na nyinyi kukubali wito huu kuja hapa ili kusudi kufanikisha lengo letu. Kama alivyosema Akili, bila ya nyinyi sisi hatuendi na bila sisi nyinyi hamwendi. Tunaomba ushirikiano wenu. Kwa kweli mimi si mzungumzaji, mimi napewa mic na kuimba tu, mazungumzo mimi huwa siyawezi. Ila najitambulisha, naitwa Sabah Khamis Said au maarufu Sabah Muchacho. Ni mama mzoefu katika fani hii ya taarab miaka mingi, nimeanza muziki toka 1983 na huyu bwana niko naye almost ya miaka 30 tuko katika fani hizi pamoja. Tumekaa kwa pamoja tukaamua turekodi ili kubadilisha mfumo, watu waone kitu gani sisi tunafanya. Na tarehe 24 inshallah kama alivyosema tutawaonjesha kionjo kidogo ambacho cha EP yetu ya nyimbo nyingine zinazofuata tutakazozitoa mwakani inshallah. Mimi nawaomba wapenzi wote waje kusikiliza tarehe 24 kwenye Kana Kazana. Tutafanya show yetu, kutakuwa na variety tofauti, yeye nyimbo zake na mimi nyimbo zangu, na imani mtafurahika nyote kwa pamoja. Tushirikiane ili jambo letu lipate kwenda. Asanteni.
Labda hiyo siku kwa upande wako kwenye kiburudani, labda tutapata zile ladha zako za nyimbo zako zote kuanzia ulipoanzia mpaka ulipofikia, ama itakuwaje?
Nitaimba nyimbo zote.
Yeye atapiga kwa upande wake na mimi nitaimba kwa upande wangu. Na kuna baadhi ndio tutashirikiana, lakini kwa mfano Niacheni Nijivune, kwa mfano Munani na Miviumbe, kwa mfano Simizi Sihirizi, yoyote mtu anayetaka ataipata, nitaimba.
Kuna wapenzi ambao pia wanapenda hizo nyimbo na maybe anaisikia nyimbo anaijua, lakini hajui ndio jina lake. Tupe kionjo labda kati ya hizo ambazo umezizungumzia hapa, ambayo pia ni moja ya ladha ambayo itapatikana hiyo siku.
Salamu nimezipata ulotuma kunambia, salamu nimezipata ulotuma kunambia, nasikia wajinata leo utanitambia, lakini utanikuta saba na kungojea. Munani na miviumbe mwapita mwanilaumu, munani na viumbe mwapita mwanilaumu. Hiyo inaitwa Munani na Miviumbe. Na nyingine Niacheni Jivune, niacheni nijivune, huu ni wakati wangu. Zote zitakuwepo na watafurahika insha Allah.
Okay. Kwa upande wa bendi itakuwa live, ni bendi ya taarabu ambayo itasindikiza ama ni live bendi ya Akil ambayo ndio itasindikiza hiyo siku?
Akili atakuweko atapiga live na mimi nitakuweko nitapiga live.
In fact, labda ningechangia hapo. Mi upande wangu huwa napiga mwenyewe vinanda na huwa naimba mwenyewe. So upande wangu nitakuwa napiga mwenyewe na kuimba, na Sabah pia atakuwa na wapigaji wake, so tuta combine kitu. Ndio maana nasema tunaweka kitu tofauti, tutaleta kitu ambacho ni tofauti sana.
Okay. Nyinyi wote ni wasanii wa zamani kwa maana ya mna tagi kubwa sana la wasanii wa zamani.
Ndio. Ndio.
Na hapa tukiona mmejoin force, huyu ana watu wake ambao wa kwenye muziki wake, wewe pia. Na watu wengine ambao watawajoin labda kwenye show.
Well, hii tuseme, unajua mimi na followers wangu tuseme upande wa Wahindi na upande wa Bongo pia wapo. So kuna combination, watakuwa mchanganyiko wa watu siku hiyo. Na Sabah pia na watu wake. So kuna ndio maana tukasema hii ni combination fulani ambayo haijawahi kutokea. Tunaifanya mara ya kwanza. So tunawataka watu waje kuona.
Okay.
Yaani tusiharibu uondo, tuje tuone siku hiyo tarehe 24.
Okay.
Watu wapate uhondo zaidi. Waone combination hii ni kitu gani hivyo.
Saba, umefanya ngoma na Alikiba ambayo imefanya vizuri sana. Hatujawahi kuwaona mkiperform pamoja tangu mmeachia ile ngoma. Pengine labda kutakuwa na exclusive, I mean surprise hapa Alikiba akaja tukaperform ngoma yetu.
Wallahi kumwalika tutamwalika, lakini mimi nilivyorekodi ile nyimbo nikasafiri. Nimerudi juzi tu, nilikuwa miezi 6 niko nje. Kwa hiyo natarajia kufanya kitu na yeye kusudi kuionesha watu wapate kuona, kwa sababu tumerekodi tu na mimi nikaondoka. Mwana tukarekodi video nikaondoka, lakini tunatarajia kufanya kitu kilichokuwa kizuri kusudi watu waone live tunaimba pamoja.
Okay. Lakini wewe na Alikiba mna ukaribu wa kikazi.
Kabisa, mama na mwana.
Mama na mwana. Hii collab yenu ya mpaka EP ya pamoja na nini ilikuja baada ya wewe kuachia kazi na Alikiba, pengine akili akaona kumbe tunaweza kufanya kitu tukafanya au ilikuwa before?
No, nimerekodi mwanzo na Akili.
Oh, okay, that's nice.
Yes. Nimerekodi mwanzo na Akili kabla ya
Yaani in fact nipate kusema labda hii imesharekodiwa kabla nyimbo zote zilizotoka. Haona
ndio, nimerekodi na Akili kabla sijarekodi na Ali.
Na Alikiba.
sema kutokana na mazingira na mambo mengine yalivyoingiliana hapa kati upande wangu, sio hatukuweza kuachia ngoma yote. Lakini sisi mimi na Sabah tuna bond ya miaka karibu 30 na tushai kuimba kwenye bendi moja miaka 30 iliyopita, na tumefanya shughuli nyingi sana hata mikoani pamoja.
Pamoja.
Yes.
Labda EP yenu itakuwa na jumla ya ngoma ngapi?
So mpaka sasa hivi ni ngoma 4.
Ambao mmeipa jina gani?
Ni exclusive.
Ndio usipoonjesha hapo.
Hapa hii onjesha ni tunaonjesha wimbo wetu mmoja.
Hamtataja hata jina la EP.
Hapana.
Na vipi kuhusu muunganiko wenu huu? Utakuwa ni kwa ajili ya tarehe 24 tu ama utakuwa na mwendelezo baada ya hapo?
Well, kuna mwendelezo utakuwepo. Mwendelezo utakuwepo na big time utakuwa. Yes.
Utaratibu wa mtu kupata tiketi yake ya show?
Sasa labda angeeleza mtu manager angetueleza.
Manager tueleze labda pia au Wisdom unaweza kaongezea pia kuhusiana na kiingilio, hiyo show ni shilingi ngapi na shilingi ngapi?
Okay.
Kutakuwa na meza ya kuanzia 500,000, ambapo wata include, kutakuwa na kinywaji, kutakuwa na bitings katika hiyo meza ya 500,000. Kuna nyingine itakuwa ya 300,000, meza ya 300,000, na kuna meza ya 200,000. Alafu kuna entrance nyingine ya kawaida ambayo ni 10,000.
Kwa meza itakuwa na jumla ya watu wangapi?
Naam.
Meza jumla ya watu ni wangapi kwenye meza?
Kwa watu kama 5 au 6. Yes.
Nini alikuwa manager hajazungumza.
Kwanza asanteni kwa waandishi wote waliokuja hapa, waandishi wa habari, kwa kutupa chance hii ya kuja na kuweka press yetu leo. Cha pili, kwa mashabiki zangu, shabiki ambaye ananipenda, ananijua mimi naimba style nyingi, mimi ni versatile artist, naimba nyimbo tofauti tofauti, naweza kuweka ladha tofauti. Na vile vile unajua wengi wa Bongo hawajui kama mimi naimba sauti ya kike pia. Unaona? So siku hiyo itakuwa ni exclusive kia kwao pia kuimba mimi sauti ya kike, kuonyesha kama naimba pia sauti ya kike. Wengi hawajui wa Bongo, wanajua tu mimi ni nyimbo zangu zile, lakini live wengi hawajaniona mimi na perform vipi. Wananijua, wananijua ambayo crowd yangu ambayo inayokuja wananiona. Lakini naambia wabongo wengine waje kwa wengi wapate kuona ladha hiyo tofauti ya tarehe 24. Na hivyo zaidi. Hauna sema saba?
Hamna zaidi, mimi pia nawashukuru sana kwa kuja. Kama nilivyosema mwanzo, mimi si msemaji wa hivyo, mimi kazi yangu ni kuimba. Nawaomba nyote wapenzi mje muangalie kitu gani tunafanya, na mimi pia nitajaribu kuimba kitu chingine. Niache kwenye taarab lakini niimbe kitu chingine ambacho siku hiyo mkija mtanisikia nafanya nini. Kwa hiyo naomba nyote wapenzi wetu mje ili jambo letu lipate kufanikisha.
Kabisa.
Mama Sabah, kwa kumalizia kabisa, wewe ni mwimbaji wa taarab.
Naam.
Tunaona sasa hivi taarab zinatumika kwenye mahuni, watu wanachambana ndio wanatumia taarab zenu.
Naam.
Hiyo ndio inakuwa fahari yenu wasanii kwamba taarab inatumika.
Hapana, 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 hapana. Mimi kama umesikiliza nyimbo zangu, nyimbo zangu zote zina ujumbe. Mi napenda maneno mazuri na mtu yote akinipa shairi lake mi kwanza nilisome, kwa sababu nataka nitume ujumbe ambao wenye kufunza, sio kwenye kupotosha. Na wala sipendi kuona watu wametumia nyimbo yangu watu kuchukua advantage kugombana, hapana. Lakini ni mitihani ya kilimwengu na mitihani mahala popote anatokea. Kwa hiyo mtu yote anapomgusa kwamba naye ana jambo lake, kwa hiyo ndo anapata ndo kigezo cha ile nyimbo. Lakini sio kwamba tunaimba eti watu wapigane au watu wafanye mambo yalikuwa hayana msingi, yaharibu maadili. Sisi tunapenda maadili yawe mazuri, hatupendi kupotosha maadili.
Sawa sawa.
Naam.
Asante.
Asante, tumemaliza.